Tawala ndoto ulionayo. Umenielewa? Tawala ndoto ulionayo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyezaliwa halafu hana kitu chochote. Huna haja ya kumlaumu mume wako au mke wako. Kila mtu alikuja akiwa na kitu cha pekee kwenye maisha yake. Sasa ninapofundisha ndoto za aina tatu, ninaanza kufundisha ndoto ya Yusufu. Hii ndoto ya Yusufu ilikuwa inahusu familia ya Yakobo. Mungu anamuonyesha Yusufu kuwa atakuwa kiongozi, ndugu zake watainama, baba yake atainama. Sasa wapi? Ni Kanaani au wapi? Biblia ikanyamaza kimya, lakini amemchagua kuwa kiongozi tu wa familia. Sawa? Amemchagua kuwa kiongozi wa nini? Wa familia. Lakini ni kiongozi ambaye ana ndani yake kuna kitu cha Mungu kinachotakiwa kufanyika kwenye maisha yake. Ndani yake kuna ajenda. Mungu alipokuwa anamwonyesha Yusufu habari ya miganda, habari za jua na mwezi na ile nyota 11, kulikuwa na ajenda ndani yake. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwa namna hii kwamba Mungu amekuleta wewe, kuna kitu ambacho Mungu umekuja nacho. Kila mmoja amekuja na kitu cha tofauti. Kila mmoja Mungu aliweka ndoto ndani yake au mawazo, au kuna vitu ambavyo Mungu anataka wewe uvifanye, na vile ukivifanya vitaleta faida kwako au kwa ndugu wengine au kwa jamii nyingine. Lakini ndoto hii, kuna watu wanaweza kupewa ndoto inayohusiana na maisha ya familia yao tu, wewe tu na familia yako basi. Hiyo ni ndoto kama ya Yusufu. Ndoto ya kwanza inahusiana na familia yenu. Umenielewa? Ulikuwa kabisa maisha yako ukatoka huku chini unapambana pambana, halafu ukafika mahali yani Mungu akakuinua. Haijalishi kwamba kuna wakubwa nyumbani, haijalishi kwamba kuna kina nani, Mungu anakuinua hata kama ungekuwa mdogo, unakuwa baba wa zile familia na ukoo ule. Lakini ukitoka nje kwa watu wengine hawakujui, ila kwenye ukoo wenu wanakufahamu kama kiongozi na mtu ambaye wakipata changamoto yoyote lazima waseme tumtafute fulani. Mungu amekuinua kwa ajili ya familia yenu tu, kwa ajili ya familia yenu tu. Na tunapozungumzia ndoto, kutawala ndoto ulionayo ni jambo la msingi, lakini kuna gharama ambazo unatakiwa wewe kuzilipa, gharama kubwa. Lazima ulipe gharama ya uvumilivu, lazima ulipe gharama ya upendo, lazima ulipe gharama za kila namna. Hiki ndicho kilichotokea. Ndugu zake wakamchukia Yusufu. Walipomchukia Yusufu, siku moja baba yake akamwambia, nenda kawaangalie ndugu zako huko porini wanakochunga, bila kujua Yakobo kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Safari imeanza ya ile ndoto ya Yusufu. Safari imeanza ya kile ambacho Mungu alizungumza na Ibrahim, ya wao kutoka Kanaani kwenda katika nchi ya ugeni. Ameenda, walipomwona ndugu zake wakasema, yule muota ndoto huyo hapo, tumkamate tumuue. Alafu Rubeni akasema, jamani, msimuue, msimwage damu isiyokuwa na hatia, mtupeni kwenye shimo hilo hapo. Na bahati nzuri alikuwa na maji, wakamtupa humo ndani. Rubeni anawaza, nitawazunguka nimwokoe huyu kijana, lakini bila kujua kwamba yeye anawaza kumwokoa Yusufu, bila kujua Mungu yuko na Yusufu. Na hiyo kazi unaoifanya wanaifanya kwa sababu kuna ndoto ya mtu inamtesa. Yaani mateso yako ulionayo ni kwa sababu unateswa kwa sababu ya ndoto ulionayo basi. Changamoto unazozipitia kwenye maisha yako ni kwa sababu ya ndoto ulionayo. Magumu yote, chuki, nini, haijalishi watu wanakupenda au Yoyote kwenye wakati mzuri au mgumu, Mungu huwa anatembea na huyu mtu atimize ndoto yake. Huyu tu mtu anachotakiwa ni kuitawala ndoto yake kwa kumcha Mungu, kuwa mwaminifu, kuvumilia, kusamehe. Basi, umenielewa? Unaweza kuitawala ndoto yako kwa kuvumilia, kwanza kumcha Mungu. Uwe mcha Mungu, mcha Mungu, usio na hofu yoyote, mche Mungu halafu vumilia. Umeelewa? Uwe mvumilivu, sawa? Umeelewa? Halafu kingine, uwe mtu unayesamehe kwenye maisha yako. Roho ya kusamehe iwe kubwa kuliko kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Unaweza kuitunza ndoto yako, kwa sababu wanaoharibu ndoto za watu wengi ni wanadamu. Adui anaweza kuwatumia watu kukuharibia ndoto ulionayo. Adui anaweza kuwatumia watu wengine wa kuharibia ndoto, kama ndugu zake na Yusufu ambavyo walifikiri kwamba kwa sababu chuki na kutaka kumuua Yusufu ni kwa sababu ya ndoto aliyo nayo. Kuna wakati utanyamaza kimya, hutawaambia watu juu ya ndoto nayo, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaweza kuelewa tu, wakajua unakokwenda, wakakuona unakotoka, halafu wakakuona unakokwenda, halafu vita vikaanza kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Ni kwa sababu ya ndoto ulionayo. Itawale ndoto yako, sema amina. Tawala ndoto yako, sema amina. Tawala ndoto yako, sema amina.